Girl nipe ladha, girl nipe ladha, girl nipe ladha, unavojizungusha kakombeo. Girl nipe ladha, girl nipe ladha, nipe ladha, girl nipe ladha, girl nipe ladha, unavojizungusha kakombeo. Girl nipe ladha, girl nipe ladha.
Another beautiful day, ladies and JJ. Kama kawaida, mimi naitwa Creez Favors. Asante kwa kuchagua SnS na kutenga time yako kutazama. Of course, nachukua time hii kukaribisha katika msimu mpya na wa kwanza kabisa wa Misele. Hapa tutakuwa napiga misele, nakutana na watu tofauti tofauti. Napiga mastori kibao na vitu kama hivyo hapa. Au sio bwana? Leo anayepata fursa ya kutufungulia show yetu ya kwanza kabisa anaitwa Tommy Flavour. Nitakuwa naye leo na tutapiga naye mastori kadhaa. Utapata kufahamu vitu vichache kutoka kwake na story more au vipi? Kama kawaida, huu ndio usafiri ambao nitautumia. Tutakula ruti kutoka Mwenge na tutatua pale Kinondoni Manyanya au vipi? Ah, of course mwamba naona anakaribia kufika. Oh, ni aje mzee? Kama kaa.
Kama kawa, ishi vipi?
Fresh niambie.
Safi.
Bwana umefunga naona umekula kanzu.
Ya, nimefunga.
Aha.
Niambie bro.
Mwezi mtukufu unaendaje?
Tunashukuru Mungu inshallah.
Eh bwana, karibu katika Misele. Umepata fursa ya kufungua show kwa mara ya kwanza kabisa na wewe ndio mtu wa kwanza ambaye unaonekana kwenye show yetu ya Misele ambayo itakuwa inapatikana kila wakati kupitia SnS. Unajisikiaje mzee?
Nashukuru Mungu aisee.
Oh yeah?
Najisikia poa kabisa.
Eh bwana, usafiri tunaenda kutumia ni huu hapa au vipi? So leo tutaondoka hapa Mwenge, destination yetu tutakuwa Kinondoni Manyanya. Alright?
Sure.
Fresh, chukua usafiri.
Yeah, fresh bro.
Haina noma.
I don't know.
Yes, safari tunaianza hapa sisi. So, let's go. Yes, hivi ndo tunavyoifungua chapter ya Misele na nilikufahamisha kwamba huu ndo msimu wa kwanza kabisa tukiwa katika episode ya kwanza ya Misele. Niko na Tom Flavour. Oi, ni aje mzee?
Shwari shwari kaka.
Kama kaa.
Kama kawa mzee, tunashukuru Mungu.
Oh yeah, kwanza nitaka kufahamu na kwanza niweze kukupa hongera kwanza kwa sababu nao nyimbo ya Yanje, nyimbo ambayo umeiandika wewe inafanya vizuri kwenye game. Una kipi cha kuzungumza so far?
Mimi naweza nikasema shukrani sana kwa mashabiki, wameupokea vizuri wimbo Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. And pia pongezi pia kwa Ommy Dimpoz kwa sababu bila yeye kufanya promotion kazi isingefika mbali. Kwa hiyo naweza nikasema ni baraka za zenu mashabiki, ndio maana wimbo upo hapo ulipo and ndio maana unapendwa zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema shukrani sana kwenu.
Na umeiandika nyimbo yote mwenyewe patia Ommy mpaka ya Say.
Nimeandika karibu wimbo mzima na melody zote, lakini kuna maneno like Rwandese, maneno ya Kirwandizi yale tuliyapata kutoka kwa kuna msanii anaitwa The Ben from Rwanda, tulikutana naye pale Serena na Ommy Dimpoz na akatusaidia kuandika maneno ya Kirwandizi na maana zake. And pia kuna sehemu Seshai ameimba, kuna sehemu pale ameimba kinini ki Nigeria chao na Kiingereza kidogo basi, lakini melody pia zilizotumika hapo zote ni za kwangu. Kwa hiyo wimbo mzima nimeandika mimi melody na maneno ya Kiswahili na verse ya Ommy Dimpoz yote nzima, kasoro maneno tu ya Kirwandizi hapo.
Okay. Yeah. Umetisha sana mwanangu. Nafahamu kwamba umeandika vile vile nyimbo ya Nandy One Day na kuna baadhi ya tracks za Vanessa ambazo umeziandika.
Yeah, pia Maua Sama and yeah, Ommy Dimpoz, Maua Sama, Vanessa Mdee ndio watu ambao nimeweza kufanya nao kazi zikasogea.
Maua Sama nyimbo gani?
Katukatu na Main Chick ambayo nimeshirikiana na Ibra Nation.
Ah, okay.
Yeah.
Kuna wimbo ambao umeshirikishwa, wimbo wa Vanessa amekushirikisha wewe pamoja na Maua Bounce. Nataka kufahamu umepitisha uandishi wako mle pia?
Yeah, nimepitisha kidogo mwishoni, lakini karibu kwa sababu ile kazi ilitengenezwa tulifanya siku moja, lakini mimi nilikuta alishaanza kuianza kuitengeneza. Kwa hiyo walipofika tukasema, Tommy bora leo umekuja, tunaomba hapo upite. Mimi nikapita like freestyle and then wakaniambia it's dope bro. Tunataka yani hivi hivi ilivyo hivi hivi, lakini niliingiza kama utani, lakini ndio hivyo waka appreciate and tukashoot video, tukamuita Justin, Vanessa kaongea naye, tukafanya maandalizi ya video ikafanyika and then fresh tisha.
Umetisha sana mwana. Oh yeah?
Yeah.
Eh bwana, noma sana. Kama nilivyokuambia niko na Tommy Flavour, mtazamaji wa SnS kwenye Misele Show, ndo kwanza kabisa episode ya kwanza tunaianza. Nafahamu amefanya kazi na Nandy, lakini vile vile Nandy kafanya kazi na Jay Melody ambaye naye pia anaimba na ana uwezo vile vile mzuri wa kuandika. Kaandika Kivuruge, nyimbo ambayo pia ilifanya vizuri sana kwenye game. Una ushikaji ama mnafahamiana na Jay Melody?
Hatuna ushikaji wa kivile karibu kabisa, lakini tunajuana, tunafahamiana, tukionana tunasalimiana, tunachangamkiana, lakini Wote ni kama wadogo zangu, Mario, yeye, wote hao wanafanya kazi nzuri sana and na appreciate sana kazi zao and nasikilizaga sometimes. Kwa hiyo wanakubali sana, wananikubali na mimi nawakubali sana. Yeah, tuko hivyo, tuko vizuri tu, tunashirikiana.
Umetisha sana.
Asante sana.
Juzi kati tumekuwa tuna kidogo, kuna game iliingiliwa kidogo, naweza kusema na matatizo kutoka kwa Q Chillah, mtu ambaye alikuwa analalamika kuonekana kwamba game now imepita kushoto na nini, hawezi tena kurudi, unajua zile. Na miongoni mwa masuala ambayo amekuwa akilalamikia ni swala la kwamba anaamini mashairi anayoyaandika hayana tena mashiko kwenye game ya sasa hivi. Wewe ukiwa kama mwandishi, unafikiri Chillah anatakiwa kusaidiwa kitu gani?
Unajua katika mziki kuna swala moja. Mziki unapozidi kuwa mkubwa, kwa mfano kama sisi vijana unatuona sasa hivi tunajaribu kuibuka katika tasnia ya uandishi na katika mziki. Kuna masuala ambayo yanakuja msanii anapozidi kuwa mkubwa. It's like hata Diamond, hata nani, hiyo ipo kwa msanii yote. Unapofika kuwa mkubwa sana, unajua unakutana na mambo mengi, yani unakuwa na vitu vingi sana kichwani. Kwa hiyo ile concentration ya uandishi hainakuwa haiko kama mwanzoni inavyokuwa. Unajua huko sasa hivi unakuwa una njaa afu unafikiria kitu kimoja tu kutoka. Kwa hiyo unakuta mtu kama Q Chief ni kweli amesumbua sana kwenye game na bado ana uwezo na power ya kurudi na kufanya vizuri kwa sababu ana uwezo, na mimi napenda sana muziki wake na appreciate, lakini kama kwenye hilo swali linakuwa ni tatizo, inabidi tu amtafute mtu ambaye ana, hata mimi mwenyewe nitaandika, siwezi kuandika kila siku. Kuna muda nitafika nitakuwa labda mkubwa, nitaona kuna kitu nahitaji katika mziki, nitafanya. Ni sila kama mimi sasa hivi nafanya naimba au sio, naandika, lakini nikitaka beat lazima nimwambie producer nigongee. So kama sina uwezo labda wa kufikiria nataka beat aina hii, lakini najua ile sio career yangu, ni career ya mtu fulani kwa wakati sahihi. Kwa hiyo lazima nimtafute ili tufanye kitu sahihi. Kwa hiyo kama hilo tatizo amesemea labda kwa hilo tatizo kwa upande wake, inabidi tu amtafute mtu amsaidie atengeneze hit songs
Chillah umekuwa ukimfahamu, inawezekana pengine umekuwa ukimfuatilia na ni kama brother yako kwenye game, au sio? Nataka kufahamu, nikikuchukua leo nikakuweka na Chillah, bwana, tunataka tutoe hit song, unafikiri unaweza kuandika track ambayo inaweza kahit na kaifanya Chillah?
kabisa.
Oh yeah?
Yeah, kabisa. Mimi naweza nikasema nimefanya kazi nyingi na kwa uwezo wa Mungu nimefanya kazi kubwa ambazo kila kazi nilogusa lazima ifanye vizuri. Umeona? Sijisemee kwamba labda na kwa sifa au nini, lakini nasemea tu katika in reality way kwamba nimefanya kazi nyingi, ni kazi nyingi, namshukuru Mungu Watanzania wanazipokea. So sijaona kwa nini asifanye hit song au sijaona kwa nini nisiweze kuandika nyimbo ili na isifanye vizuri. Sijaona, kwa sababu fan base anayo, kila kitu anacho. Labda kama kinachomisi ni hiyo katika masuala ya uandishi ili aendane na soko la sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri akiwezeshwa kwenye hilo anafanya vitu, atafanya vizuri, atafanya vitu vikubwa. Yeah.
Naoma sana.
Asante sana.
Bwana, nakumbuka kuna wimbo wako uliotoa ulikuwa unaitwa My Love. Nataka kufahamu ule wimbo ilikuwaje, yani impact na so far mapokezi ya mashabiki ilikuwaje?
Okay, kwanza naweza nikasema ule wimbo ulitoka, I think ilikuwa okay, nafikiri after one day ilivyotoka, lakini unajua katika kazi unapotoa kuna mambo mawili sawa kwa ya kuzingatia. Ukiangalia Nandy wakati ule anatoa One Day alikuwa tayari yeye, kwanza Nandy ni wa muda mrefu unajua. So kwa alivyotoa One Day ilikuwa ni hakutumia nguvu sana, labda niseme ametumia nguvu, lakini ilikuwa kwake kuna urahisi kwa sababu ile structure yake ilikuwa tayari kwa mashabiki ipo. Kwa hiyo mimi kwa My Love ilikuwa ni ngumu mashabiki kuanza ndio maana haikuhiti kivile, lakini watu kwa walioisikia wanaipenda na ni nyimbo nzuri mpaka inaishi, umeona, ni nyimbo ambayo inaishi. Kwa hiyo kuisemea mashabiki walipokeaje, walipokea vizuri and comments, sikuwahi kupata comments mbaya au ni nini. Nyimbo ni kali mpaka sasa hivi inaishi, lakini mimi nafikiri labda kwa sababu bado kwa wakati ule, kwa sababu mimi niliitoa kama, ilibidi niitoe kama zawadi kwa sababu ilipotea ile timing yangu ambayo mimi nilikuwa nataka kutoa. Kwa hiyo tulikaa na management ya BKH, wakanishauri, wakaniambia Tommy, this song tumeshashoot na video kwa sababu kidogo ilichelewa pia, nilishoot na Anskana, ilichelewa pia kutoka video kuipata. Kwa hiyo timing ile ikawa tayari ishapotea the way mimi nilivyokuwa nataka au management ilivyokuwa nataka. Kwa hiyo ikasema bwana, hii nyimbo acha tuitoe kama zawadi, hatutoifanyia sana promotion ila tutaitoa kama zawadi, mashabiki wapate kukufahamu kwa mwanzo, and then hizo kazi ambazo zinafuata tutaanza sasa kudondosha mawe na kuanza kuyatilia serious.
Yes, mtazamaji wa SnS, mimi naitwa Creez Favors, welcome again kwenye Misele, niko na Tommy Flavour. Na nikufahamisha kwamba Tommy ndo amepata zari kwa kuwa mtu wa kwanza kabisa kushiriki kwenye show hii ya Misele kwenye msimu wa kwanza kabisa. Tommy, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na nyimbo yako My Love na ushanieleza impact ya ile nyimbo, mapokezi na vitu kama hivyo hapo. Nataka kufahamu ni nani ambaye anasimamia kazi za Tommy kwa sasa?
Mimi niko under management ambayo inaitwa BKH and BKH Pro Company. Kuna hiyo BKH Pro Studio ambazo mnaona kazi zote hizi, Marathon ya Rosary, Bounce, One Day, Katukatu zote mnaona ina jingo BKH Pro Studio, ndo studio ambayo mimi nipo.
Okay.
Yeah, ambaye manager yangu mimi anaitwa Said, ndo ana control everything kuhusu mimi.
Nikiingia YouTube sasa hivi, kwa mfano umezungumzia Rosa, nakuta nyimbo zake zimewekwa kwenye akaunti ya Rosa. Lakini nyimbo zako kwa nini haziwekwi kwenye akaunti ya, haujafungua YouTube channel ya Tommy Flavour?
Kwa sababu Rosa sio, hayuko under BKH, mimi niko under BKH. Kwa hiyo nyimbo yangu mimi, kwa mfano hii nyimbo ambayo natoa Do It, nimefanya it's such a collaboration na producer ambaye ni MTZ lakini ameishi Nigeria, amekuwa trained in Nigeria kuhusiana na mambo ya music, and management yake imekuja kuweka huku kama tawi lao. Kwa hiyo sasa hivi wako Tanzania and huyo producer yupo pia hapa hapa nchini, and nimefanya naye kazi na mimi ndo msanii wa kwanza kufanya naye kazi kuhusu kufanya naye hizo project, lakini ni lebo kubwa ambayo iko Nigeria, iko Dubai, iko na South Africa.
Umezungumzia Do It, na Do It ni wimbo wako mpya ambao umeutoa kama siku 6 zimepita mpaka sasa hivi. So far unaona impact gani kwenye swala mzima la mapokezi na the way ngoma inaenda?
I say mimi naweza nikasema kwanza nashukuru sana. Nashukuru sana. Unajua kitu kingine, nimetoa watu hawakutarajia kama ningekuja kutoa kitu kikubwa kama hichi. Kwa hiyo naweza nikasema watu wame expect more the way nimeitoa hii kazi. Walitegemea nitatoa labda kazi ya aina fulani kutokana labda kwa sababu naanza na nini, lakini nimekuja kutoa kazi ambayo iko tofauti, ambayo kazi ambayo hata nafikiri hata Chris Brown akisikilizishwa anaweza akasema yeah, kweli umefanya kitu, na anaweza anaye mwenyewe akafanya kitu au anaweza akakubali. Kwa hiyo ni kazi ambayo iko worldwide, kwa sababu mimi nimeangalia aina ya collaboration nikasema nahitaji mashabiki wa ndani, ndio maana nimeimba Kiswahili, lakini pia nahitaji mashabiki wa nje. Yeah, kwa hiyo ndio maana nimefanya hiyo kind ya muziki. Kwa hiyo watu wame expect more the way vile walivyokuwa wanafikiria kwamba ningekuja katika ujio gani, kwa sababu toka Bounce sijachia ngoma yoyote hapa kati. Yeah.
Na nikupe hongera kwa sababu mwenyewe nimeisikia na nimeona video, ngoma moja kali sana of course. Yani nikisikiliza ile ngoma naweza kusema huyu jamaa amekuwa kwenye game labda kwa miaka hata 10, unajua eh? Umeonyesha kama una experience na umefanya vitu vikubwa sana. Support kwa wasanii ambao tayari umeshakwisha wasaidia, kwa mfano akina V Money, akina au nani Maua na wengine, kusupport kazi zako unaionaje?
Naiona iko poa. Naona yani support wanatoa vizuri, cause labda tukiangalia kwa upande wa Vanessa Mdee amejitoa, it's like hata wimbo mpya uliotoka yeye ndo mtu wa kwanza mimi kuposti video yake anaimba wimbo wangu. Kwa hiyo support zipo nyingine, connection nini, kazi nikitaka niipeleke sehemu fulani, labda unajua Vanessa ni mtu wa kimataifa kidogo, kwa hiyo anasaidiana na management yangu na management yangu inafanya kadri inavyoweza kuhakikisha kazi yangu inafika ndani na nje na inafanya vizuri. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri, hata kina Maua, kina Nandy wote wanafanya vizuri. Kila mtu inategemea na the way mimi ninavyomuhitaji mtu. Kama Maua naweza nikasema okay, Maua mimi namuhitaji kwa sekta hii. Okay, Maua unaweza kunisaidia kitu hichi na hichi. Na sio kazi tu, yani kuna vitu kibao tunasaidiana. Inaweza ikawa labda sio kuhusu, hata inaweza ikawa sijatoa nyimbo lakini nahitaji msaada wa Nandy. Na Nandy anajitoa ya. Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Ndo the way tunavyofanya kazi.
Umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana connection kubwa sana kwa sababu unao mastaa wengi. Leo watu wakipata tu ile bwana Tommy ukiwahitaji ni wepesi, naamini watakuwa wepesi kuitikia kutokana na kazi ambazo umekwisha kuwafanyia. Nataka kufahamu next plan, una plan na ya collaborate labda na msanii mwingine yoyote mkubwa, tutegemee kitu kama hicho?
I say naweza nikasema kwa Tanzania sasa hivi sijajua, cause nimeshafanya kazi na wasanii karibu wote wakubwa. Nishafanya nao karibu wote, yani collaboration nishafanya nao kazi. Kwa hiyo wale ambao nilikuwa nawataka mimi nifanye nao kazi Nimeshafanya nao. Sasa sijajua labda atokee mwingine nimpende au itokee, lakini sasa hivi management yangu kwanza imeniambia swala collaboration inabidi uliache kwanza sasa hivi kwa Tanzania, labda tuangalie Afrika Mashariki, labda Kenya au kama ni nje ya Tanzania. Lakini karibu wengi wao unawajua, hata wengine ambao hujategemea, labda wasanii wa kiume au labda wasanii, kwa mfano tukizungumzia Bounce, Vanessa Mdee, nimefanya naye collaboration, watu mpaka wanamuuliza inakuwaje umemshirikisha Tommy, cause maybe hawakunifahamu before and hawakufahamu the way talented nilivyokuwa, and pia vile vile ni kwa mara ya kwanza Vanessa hajawahi kufanya kitu kama hichi, kwa hiyo iko tofauti. Kwa hiyo wasanii ni wengi nimefanya nao kazi wakubwa, kwa hiyo sasa hivi sijafikiria kufanya tena collaboration na msanii mwingine mkubwa, ila sasa hivi nilicho focus ni kuweka mziki wangu mbele na kujitangaza mimi kama mimi. Yeah, lakini kazi kwa sababu zingine nimeshirikiana nao, zingine nyingi wamenishirikisha wao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba msanii bado tena nimefanya nao kabla hata sija record Bounce. Kwa hiyo unaweza ukaona msanii bado alikuwa hajawa mkubwa, lakini wasanii wenyewe wanakubali kufanya naye kazi.
Of course kuzungumzia hiyo mwenyewe nilikuwa surprised sana kuona ile Bounce kuna mtu kama Tommy Flavour. Kwanza big shout out kwa Vanessa kwa sababu alikuamini sana kuweka kwenye ile nyimbo, na nyimbo mpaka sasa hivi nazungumza ina zaidi ya views 900,000, umeona? So unaweza ukaimagine wimbo umekuwa mkubwa kiasi gani. Nataka kufahamu sasa hivi unaona kuna wasanii wanakuwa wanaachia ngoma back to back na game imekuwa ni ngumu, ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Usiposikika kwa miezi miwili hata nakusahau. Umejipangaje na hii changamoto?
Mimi kwa sasa hivi ndo kama hivyo nimeanza. Kwa hiyo mashabiki zangu watarajie vitu vikubwa, hata wale ambao bado hawajanifahamu ndo wananifahamu sasa hivi, watarajie vitu vikubwa, umeona, kwa sababu kama wameweza kuona kazi ambazo nilishafanya nyuma zimeweza kufanya vizuri, basi huo moto upo ndani yangu. Kama ninaweza kuwapa watu kidogo kidogo, basi kwenye mwili wangu, kwenye kipaji changu kuna kala moto kubwa. Kwa hiyo kazi nyingi za moto zinakuja, so wasubirie kazi nyingi nzuri za kiwango cha kimataifa, kwa sababu mimi mziki wangu sitaki tu uishie tu hapa Tanzania, tufanye nini. Nataka mziki wangu leo hii alipoishia labda Diamond au alipoishia Alikiba, au anapoupeleka Diamond mziki au Alikiba au Vanessa Mdee au wasanii wengine wakubwa kutoka Tanzania, na mimi nataka niwe mmoja wapo. Kwa hiyo nafuatilia kuhusu mambo hayo and wanakuwa wananipa inspiration sana sana sana, and najaribu kuvifanyia kazi hivyo vitu ili mziki wangu na mimi siku moja niwe katika miongoni mwao wa Tanzania, ni Mtanzania ambaye nawakilisha mziki wetu nje, Bongo Flava.
Bwana Tommy, tumeongea vitu vingi sana, kazi mpaka kwenye uandishi na vitu kama hivyo hapo. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye ngoma ile pale ya Far Away ambayo imekutanisha Vanessa na Diamond. Inasemekana kama umeshiriki katika kuimba ile nyimbo.
Yeah, nimeshiriki.
Umeandika part zote ya Vanessa na Diamond?
Hapana, nimeshiriki sehemu ya Vanessa and correct baadhi ya sehemu mwishoni kule.
Okay, so hata wakati wanaingiza studio ulikuwepo.
Yeah, nilikuwepo. Tulikuwa wote wa mimi, Diamond, Vanessa Mdee, Liza, yeah.
Okay.
Yeah.
Na experience ikoje baada ya kukutana na Diamond, na nadhani kwa mara ya kwanza?
Yeah, with the first time kukutana naye hivi kufanya naye kazi ilikuwa kwa mara ya kwanza.
Kuna ugumu gani na ikoje? Tunataka kujua ilikuwaje.
Yeah, he's humble guy, yani yuko fresh, wala hana majivuno wala hana nini, yani he's so humble and tulikuwa tuna match vizuri katika kufanya kazi, alikuwa ananisikiliza vitu ambavyo nilikuwa nashauri, kwa hiyo nilifurahi kufanya naye kazi. Yeah, was great.
Umetisha sana.
Yeah, asante sana bro.
Far Away pia ni ngoma moja ambayo una deserve kupata credits za kutosha sana.
Kabisa kabisa bro, nashukuru kwa hilo. Yeah.
Na vipi hii kazi unaifanya tu kishikaji au kuna malipo ambayo wanakulipa?
Mimi kufanya kazi na mimi bro ni lazima tukubaliana. Mimi na kuna mi as I told you niko kwenye management ya BKH Pro Studio, kwa hiyo ukitaka mazungumzo na mimi unamfuata meneja yangu, manager Said, atakupa procedure zote za kufanya kazi na mimi and makubaliano gani anakupa, kwa sababu mimi sifanyifanyi tu kazi na watu, wala siandimi, sio mwandishi official kama naandikia watu. Mimi ni official yangu mimi ni kama msanii na nafanya kazi zangu mwenyewe, lakini ikitokea project nitaangalia, manager yangu ataangalia ina fursa kwangu. Kama ina fursa basi atashauriana na management yangu tunafanya. Kama haina fursa siwezi kufanya. Kwa hiyo iko hivyo, and mimi naangalia pia itanipa impact gani. So kama mtu anataka kufanya kazi na mimi inabidi afuate hizo procedure and then tunafanya kazi.
Noma sana. Bwana, kama kawaida sisi tushafika maeneo haya, nilikwambia nakuja Kinondoni hapa Manyanya, na hapa ndo zilipo studio za Mona Gangster, hapa ndo nilipokuwa mimi naelekea, au sio? Tushafika maeneo haya. Nikukumbushe tu kwamba hii ndo Misele na ndo kwa mara ya kwanza kabisa unatazama episode ya kwanza. Lakini cha msingi leo tulikuwa na Tommy Flavour, ana nyimbo yake mpya inaitwa Do It. Go and support good music kutoka kwa Tommy Flavour. Una neno gani labda kuongea na mashabiki?
Okay, mimi naweza nikasema nawashukuru sana kwa support yenu, nawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri ya Duet, and mmeweza kuniweka katika level fulani. Unajua mashabiki kuambia bwana unaimba kama mtu fulani, iko hivi bwana, sometimes wananifanishaga na Gast na nini. Yeah, lakini yeah, natania tu, lakini iko hivyo, najuaga ni utani, lakini iko hivyo, wanapendaga sana sauti yangu na the way ninavyoandika mashairi na melodi zangu na mziki wangu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni shukrani kwao, and hiyo inaonyesha kwamba structure kwamba Watanzania sasa hivi tupo katika level gani ya kimziki, kwamba sasa hivi sasa tunaelekea duniani. Mziki wetu unaanza kwenda duniani, kwa sababu watu kama sisi tukianza tena kuinuka juu na tunafuata procedure za mabrother zetu waliotutangulia na madada zetu waliotutangulia katika game. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tunawaahidi mashabiki zetu. Kwa upande wangu mimi nawaahidi kwamba sitoangusha na nitafikisha mziki wetu mbali sana ya duniani. Dunia lazima ijue kwamba who is Tommy Flavour ni who is Tanzania ni who is Bongo Flava, which is Bongo Flava ni nini?
Umetisha sana.
Yeah.
Bwana, na mtu akitaka kuipata Do It sasa hivi ni YouTube au kuna sehemu nyingine anaweza kaipata?
Do It inapatikana YouTube and audio yake inapatikana pia YouTube, inapatikana Spotify, inapatikana iTunes, inapatikana yeah, mpaka iTunes.
Mpaka iTunes mzee.
And hii project niloifanya ndo kama hivyo nimefanya na D-Dre, producer from Nigeria, HS Record. Ni project kubwa sana na ni fursa kwetu wa Tanzania. Kama kijana wenu ni supportini, kazi yetu ifike mbali, mziki wetu ufike mbali, kijana wenu ifike mbali, niwakilishe taifa kama kawaida. Thank you so much. Follow me on Instagram Tommy Flavour, kwenye Twitter Tommy Flavour, and kwenye Facebook pia Tommy Flavour. Love you. Yo, yo, what's up Tanzania, what's up East Africa, what's up Africa, what's up world? It's your favorite boy Tommy Flavour from BKH Pro Studio. Unatazama Misele ya SNS. Don't miss bro. Love you.
Robin Wesley.
Sasa kuwa karibu zaidi na SnS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.